Yes, nikukaribisha tena mpenzi mtazamaji wako, naamini upo buheri wa afya bila shaka, na mimi niko buheri wa afya. Hapa panaitwa Bongo Brush na unayemsikia ni Uncle Brush. Karibu tuende wote ili tupate kuyajua yaliyotokea mjini. Kama ilivyokuwa desturi yetu, sisi ni kukuhabarisha yanayotokea mjini, ulioyapata usioyapata, tunayakusanya sehemu moja, tunakuwekea ili tupate kwenda sawa. Mpenzi mtazamaji, kabla hatujaenda mbali, nikukumbushe na nikusihi pia kusubscribe channel yetu na ku turn on notification ili wa kwanza kupata habari zetu pale tunapoziweka hewani. Nikisema ku turn on notification, mpenzi mtazamaji, namaanisha kuwasha alama ya kengele. Alama ya kengele, mtazamaji, inatokea muda gani? Alama ya kengele inatokea muda unaposubscribe pale. Ukisha subscribe kwa chini kidogo kuna kengele pale kinajitokeza, basi na hicho nakibonyeza. Hiyo inamaanisha utakuwa unapata habari muda ule ule sisi tunapoziweka hewani. Nisikuchoshe mpenzi mtazamaji, leo tunayo mambo mengi sana, lakini tunalo jambo ambalo limekiki sana na limeshika vichwa tofauti tofauti vya habari hapa nchini, na mimi nikaona hapana, lazima nikuwekee hapa upate kuliona hilo jambo limekuwaje na nini kilichotokea. Mtazamaji, leo tupo na mtu mzima Mwijaku. Mwijaku kafanya yake mjini, mji umechangamka, ameuchangamsha mji. Je, Mwijaku kafanyaje? Ungana na mimi hapa mpenzi mtazamaji upate kuona huyu mtu mzima wa kuitwa Mwijaku kafanya nini. Mpenzi mtazamaji, pengine upo kwenye mahusiano lakini una mwaka wa pili, wa tatu, wa nne hujapokea zawadi yoyote. Sasa leo mpenzi mtazamaji, Mwijaku ameamua kufanya hili jambo ili kuwatoa watu pengine usingizini, kama mmelala mahusiano yenu, Mwijaku anawashtua kwamba amkeni sasa. Mwijaku katoa zawadi kwa mpenzi wake. Kabla hujafika mbali, Mwijaku ni nani mpenzi mtazamaji? Jina alilopewa na wazee wake Mwijaku ni Burton Mwemba, mzaliwa wa huko Kigoma nchini Tanzania. Mwijaku kwa sasa anaishi jijini Dar es Salaam na ni mwanahabari, lakini pia ni mfanyabiashara kwa maana mjasiriamali, lakini pia mtu mzima Mwijaku ni mtangazaji niseme, mpenzi mtazamaji. Ukiacha utangazaji pia ni chawa. Huyu bwana ni chawa. Tukisema chawa tunamaanisha wale watu wanao wapambe wa matajiri. Mpenzi mtazamaji, Mwijaku amekuwa akifanya kazi muda mrefu sana na kituo chake alichoanza nacho cha Clouds Media Group, akifanya kazi pale zaidi ya miaka 10. Amekuwa akifanya kazi ya utangazaji katika kipindi cha Leo Tena. Amefanya kazi kwa muda huo. Baada ya hapo akahama sasa ndo amehama sasa hivi hapa amehamia kwa mtu mzima King Kiba pale Crown FM. Mwijaku ana familia yake na anaishi jijini Dar es Salaam, sehemu inaitwa Kigamboni. Amepata bahati pale, amejenga mjengo wake wa ghorofa. Yeye kwa mujibu wake anasema amejenga ni mjengo uliogharimu bilioni 1.3, umejengwa pale Kigamboni maeneo ya Maweni. Mpenzi mtazamaji, leo Mwijaku amefanya lake kwa zawadi. Ametoa zawadi kwa mke wake. Mke wake anayekwenda kwa jina la Alice the Cute amemzawadia gari, na hii ameitoa zawadi yenyewe katika aina ya kumsurprise kwamba amempa bila kumtaarifu, amemtoa out kwamba mke wangu, twende out, twende sehemu tukafanye tukazungumze, tukale upepo kidogo. Baada ya kufika kule, kumbe Mwijaku bwana alikuwa amesha wapanga waandishi wa habari. Waandishi wa habari wakawa wanamzoom namna hii alivyoshuka, akafungwa kitambaa. Alice, bwana, nina zawadi yako mke wangu nimekuandalia, twende uione hiyo zawadi. Alipofika akamfungua kitambaa kama unavyoona hapo kwenye picha yako. Akafungua kitambaa akamuonyesha zawadi aliyompa mpenzi mtazamaji. Mwijaku amekuwa ni mpambanaji na amedeserve pia mke wake kumpa zawadi ya namna hiyo, Kwa sababu Mwijaku ameyazungumza mengi muda anayekabidhi hiyo zawadi. Mpenzi mtazamaji, zawadi aliyokabidhiwa Alice the Cute ni gari aina ya CX-5 ya mwaka 2016. Gari hii ina thamani ya milioni 50 taslim pesa za Kitanzania. Unaweza ukaona mpenzi mtazamaji, ni kiasi kikubwa sana cha fedha, lakini ni mapenzi makubwa aliyoyafanya ndugu yetu Burton Mwemba aka Mwijaku mzee wa Maokoto. Mpenzi mtazamaji, Mwijaku amezungumza kwa hisia kali sana akimshukuru mke wake, na lengo la kumpa hii zawadi ni kumshukuru, amempigania. Mwijaku amepita katika kipindi kigumu, tunakumbuka hapo nyuma aliwahi kupitia katika skendo ya kuvujisha picha na moja ya mdada ambaye amewahi kuwa naye kwenye mahusiano. Hii kitu ilimtoa nje ya mchezo, akapelekwa mahakamani, kesi ikawa kubwa, lakini yeye ameendelea kumshukuru mke wake kwa sababu mke wake anadai alisimama naye kwenye ile situation, mke wake hakumtupa mkono. Mwijaku ameyakumbuka yote, lakini kikubwa zaidi Mwijaku alichokisema pale, amemzalia mtoto mzuri wa kwenda kwa jina la Malichui, binti yao huyu ambaye mtoto wa pekee waliompata. Ni miongoni mwa vitu vilivyomfanya Mwijaku hampe zawadi mke wake kwa kumshukuru juu ya kumvumilia, kwa sababu Mwijaku amekuwa akipigwa mabomu, akipigwa mawe na watu wengi nyuma, lakini mke wake Alice the Cute hajamwacha mkono, yuko naye mwanzo mpaka mwisho, kiasi cha kumpa hiyo zawadi. Na miongoni mwa vitu alivyovitaja mpenzi mtazamaji, ni kumwambia mke wangu, umekuwa ukinivumilia, nina madhaifu mengi. Mwijaku ameweka wazi juu ya madhaifu ya kibinadamu aliyokuwa nayo, lakini mke wake amekuwa akivumilia hayo madhaifu yake na wakienda wote. Lakini kingine mpenzi mtazamaji, Mwijaku amezungumzia swala lake la kushauriwa, yani swala la Alice the Cute kumshauri Mwijaku. Amemshukuru sana kwamba mke wangu, wewe umekuwa ni sehemu ya mafanikio yangu, au umekuwa ukinishauri vizuri sana kukiwa na jambo la kifamilia. Mpenzi mtazamaji, Mwijaku ameweka wazi kabisa kukiwa na jambo la kifamilia anashirikiana na mke wake na anamshauri vizuri. Kwa hivyo hayo ni mambo yalompelekea bwana Mwijaku kutoa milioni 50 taslim fedha za Kitanzania na kumwagizia gari Alice the Cute, mke wake mpenzi. Na ikumbuke tu mpenzi mtazamaji, kwa taarifa yako pengine ili ulikuwa hujui, hii gari Mwijaku hajainunua hapa nchini Tanzania. Mwijaku hii gari ameiagiza jijini Dubai, ndo gari imeagizwa kule, imeletwa. Baada ya kufika imekuwa kimya kimya, sasa leo ndo ameitoa kwenye magamba kwa ajili ya kumpa mpenzi wake, mke wake, mzazi mwenzie, Alice the Cute ambaye ni mfanyabiashara pia. Mpenzi mtazamaji, pengine na wewe upo kwenye mahusiano lakini una mwaka hujapewa zawadi sasa, au una mwaka hujatoa zawadi. Nikukumbushe mpenzi, toa zawadi kwa sababu zawadi zinaongeza mahaba na zinaongeza mapenzi. Unampa zawadi anakufikiria mara mbili, anazidi kukupenda. Pengine ukiwa na mistake akikumbuka ile zawadi hawezi kukufanyia kile kitu ambacho pengine kinaweza ikawa kinataka kufanyika. Mpenzi mtazamaji, Mwijaku aliongea mengi, japo nimezungumza kwa uchache, lakini pengine uchache aliozungumza yakatosheleza kwa sababu nimegusa kila idara aliyoizungumza mtu mzima wa kwenda kwa jina la Burton Mwemba aka Mwijaku. Sasa hivi anakiwasha na anakinukisha, sauti yake inasikika hewani kabisa kupitia Clown FM chini ya mtu mzima King Kiba. Mpenzi mtazamaji, kabla hatujaachana ama hatujaagana hewani, ni kukumbushe kusubscribe channel yetu na kuturn on notification, kwani hapa unapata habari zote na habari za hapa ni uhakika 100%. Mpenzi mtazamaji, nikutakie siku njema.